Mahakamani na kusomewa mashtaka dhidi yake kwenye kesi inayodokeza kwamba alimshambulia mwanamke mmoja katika kampuni ya Royal Media Services. Hebu tupate jinsi mambo yalivyo sasa hivi pale mahakamani.
Hajakuachia faili? Eh? Lakini madam anataka kuja. Alafu anakuja. Alafu kuna hii 7 alikuwa ameenda na court, lakini alikuwa ameenda
Na mtazamaji, mahakama pale imepata mapumziko tu kifupi. Mengi zaidi tutakuwa tunapata mawakili wako pale wake Moses Kuria na vilevile upande wa mashtaka, ambapo basi anashtakiwa kwa kosa la kumshambulia mwanamke mmoja kama alivyotaja katika kampuni ya Royal Media ambapo ilikuwa ni wiki jana, na basi amekuwa mikononi mwa maafisa wa usalama wikendi yote hata baada ya mahakama kuamuru kwamba achiliwe kwa dhamana shilingi 50,000. Na ni swala ambalo tuliona kwamba liliweza kuzua taharuki miongoni mwa baadhi ya viongozi ambao walijitokeza wikendi pale kwenda katika kituo cha polisi cha Kilimani wakidai kwamba walimtaka Moses Kuria kuachiliwa kulingana na agizo la mahakama, lakini basi maafisa polisi wakashikilia kwamba walifaa kumzuilia kituoni humo hadi siku ile ambapo basi amefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka. Hivyo basi, mtazamaji, baadhi ya viongozi pale wikendi walibugia vitoza machozi ambavyo basi viliweza kufuatiliwa na maafisa wa usalama. Mengi zaidi wanahabari.